Mi jina langu kamili naitwa Madebe Athman Mbinga, ila jina langu la sanaa kuna Madebe Lidai na kuna Nabii Mswahili, lakini maarufu kama Nabii Mswahili. Na hapa mimi ni balozi wa kitabu hiki ambacho kinaitwa Kizungumkuti. Na ukitazama Kizungumkuti ni kwamba kuisoma tisa inategemea na sehemu uliyokaa. Yaani ukiichora utakavokaa ndivyo utapata jibu, yani kwamba unaweza ukakaa upande ikawa sita, unaweza ukakaa upande ikawa tisa. Kwa hiyo mimi ni balozi wa hiki kitabu na bado haitoshi, kuna mpango wa kutohoa, yani kutoka katika maandishi na kwenda katika picha jongefu. Kwa hiyo nikiwa kama balozi naamini nitasimama ipasavyo, na wale ambao wanakwepa elimu katika njia ya maandishi basi tutakutana katika picha jongefu, picha zenye rangi, ili mradi elimu ifike mahala pake, kwa sababu picha jongefu ni elimu ndani ya burudani. Na mtunzi wa kitabu hiki ni Bwana Majid Mswahili. Na sio mtunzi tu wa kitabu hiki, kwa sababu ana vitabu vingi. Nakumbuka kuna hiki kitabu ambacho Nje Ndani. Sasa ukitazama Nje Ndani kama Kizungumkuti pia, umeelewa? Lakini nayo ni nje ndani, isipokuwa elimu ni tofauti. Na hiki nakumbuka nishawahi kukisemea ikiwa Morogoro mule na sehemu tofauti tofauti, nishawahi kukisemea elimu iliyopo katika Nje Ndani ni kubwa kuliko elimu yoyote. Unajua watu wa vitabu wanatanua wigo mkubwa katika hili taifa. Lakini tofauti ni kwamba kizazi tulichonacho kimebezi sana katika picha jongefu. Kwa hiyo kuleta elimu katika kitabu inakuwa kama umeficha kitu cha siri sana ambacho kizazi cha sasa kukiona ni mtihani. Sasa sisi tukiwa kama mabalozi, jukumu letu ni kuondoa sasa yale maandishi na kufanya picha jongefu ili watu wapate elimu. Kwa sababu Majid Mswahili hiki naweza kusema ni ana vitabu vingi, lakini hot vitabu ni kama hiki hadithi, ukitazama hiki hadithi fupi kwa ufupi na hekima za wahenga. Sasa kwa maneno tu lazima ikuvute ili upate kusoma nini kilichopo ndani. Lakini taifa tulilonalo sasa hivi ni taifa ambalo kwa sisi tunaofikiria sana tunaona ni taifa mfu. Kwa hiyo kulifufua inahitaji jitihada za ziada. Yaani lazima kuwe na jitihada ili ulifufue. Uende waliko kisha uwalete sehemu salama. Sasa kwa kuwa sisi tunasimama kama mabalozi wa vitabu tofauti tofauti, ikiwemo kama vitabu vya Majid Mswahili na hususan kama kitabu hiki ambacho leo tunakizindua hapa Kizungumkuti, tutasimama ipasavyo ili tupate kuipeleka ile elimu ya maandishi kuwa katika picha jongefu. Hata mimi ni mara nyingi wanachokiona katika sinema mara nyingi kinaumbwa kwa vitabu. Mimi nilishawahi ku create kitabu cha Nabii Mswahili, lakini vitabu hivi sijapata fursa tu ya kuviachia kutokana lazima tugawane matawi, lengo linabaki kuwa moja tu, kupeleka elimu. Kwa hiyo katika vitabu, kwanza mimi ni msomi wa vitabu tofauti tofauti, hususan vile vitabu vya kale ambavyo sio venye colored wanaita black and white. Yani tunamzungumzia kama kina Wakongwe, kina Haji Gola, akina Shaban Robert, nadhani nikisema watu maarufu nitaeleweka. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni msomi wa vitabu tofauti tofauti na nafuatilia sana elimu ya vitabu, ndio kitu ambacho kinapelekea watu wanaona kwamba tuki create kitabu tukamweka huyu balozi, basi tuna uwezo. Maana muda mwingine mwenyewe naombaga fursa ya kutoa kile kitabu ili kupeleka katika elimu ya watu husika, hususan elimu za mila, elimu za Kiswahili, kwa sababu Uswahili unaanza kupotea katika taifa letu na tunabaki na sijui tuseme ni masalia au ni nguvu za watu ambao tuliwatangulia kifikra, wametuzidi kiuwezo wa makadirio, ndo tuna feli hapo. Lakini mimi pia ukiacha mbali filamu ni msomaji wa vitabu. Yeah. Balozi, unajua vitu vingine ni mikataba. Umeelewa? Vitu vingine ni mikataba. Na vile vile mimi hususan katika mambo ya Kiswahili yoyote, wa pesa sio bezi sana. Kikubwa ni elimu watu waipate. Kwa hiyo vingine vinategemeana ili kupush ile elimu iende. Kwa sababu unajua ukizungumzia malipo ni kitu ambacho wewe ukihitaji ila umepelekwa hilo eneo. Yaani sasa na mimi leo unipeleke katika ubalozi wa pombe, maana yake hapo tutazungumzia malipo, kwa sababu ni kitu ambacho mwenyewe kita invest pesa nyingi ili nipate elimu ya kuwatosheleza watu. Lakini hivi vitu mfano kama vitabu vyenye lugha ya Kiswahili, uwezo wa kuvidadavua na uwezo mkubwa kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kupitia hivyo kwanza inahitaji mafikirio yaliyopo ndani ya kitabu na maudhui au Au sijui nisemeje Kiswahili halisi ambacho, yani Kiswahili kile kinachoeleweka, maana kiongea Kiswahili kigumu kidogo na wapa ukakasi watazamaji na watu wengine. Kwa hiyo vikija hivi vitu, na kwa kuwa vimebase katika Kiswahili, vinahitaji sana kuviongoza ili vifike vinakostahiki. Haya masuala ya pesa ni katika hali ya kupushi tu ili ile elimu ifike sehemu husika.